Yawe utakwenda kumuwezesha na kumuimarisha. Tunaomba umuondolee pingamizi zote, nguvu na mamlaka kutoka kwa mwovu yule shetani, asiweze kuwa na uwezo na mamlaka juu yake, bali utukufu, uwezo na mamlaka yako amtangulie na amzunguke. Malaika watendaji wale wa garde corps kutoka mbinguni waweze kumzunguka na kumwezesha, ulinzi wake uimarishwe. Atakapokwenda kunena yale ambayo umemtumana kwa siku ya leo, asipunguze na wala asiongeze. Nguvu za wanadamu, uwezo wa dunia, vyote visiweze kuwa na uwezo na mamlaka juu yake, bali uwezo na mamlaka kutoka mbinguni viweze kumtumikisha. Asante kwa kuwa ni Mungu, uweze kuwa pamoja naye na umwezeshe, bila kusahau wale wameketi na kusikiliza. Fungua masikio yao, mioyo yao, waweze kuwa tayari kusikia na kupokea kile ambacho Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Wote tuseme amen.
Amen.
Basi karibu mtumishi wa Mungu.
Kaze mkozi w'Imana. Baraka, apate baraka, tunamuombea baraka mtumishi wa leo. Apate baraka, tunamuombea baraka mhubiri wa leo.
Wewe ni Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wameshatuombea,
Bamaze kudusengera,
hatuna muda tena mrefu,
nta mwanya muremure dukwiye gufata.
tumekuja kumalizia,
Twaje guheraheza,
tumekuja kuongezea, sababu tumeshasikia mengi.
twaje kongereza, kuko twamaze kumva byinshi.
Katika kuongezea,
Mu kongereza
tutaangalia Mkristo ni nini
turaraba umukristo ni igiki, umukristo ni inde,
na Mkristo ni nani, na neno Ukristo ilianza namna gani.
n'ijambo ubukristo bwatanguye gute?
Watusomee katika kitabu cha Matendo sura ya 11.
Baradusomera mu Vyakozwe n'Intumwa umurongo wa 11.
Hatutaanza mwanzo wa hii story, watuanzie katikati 23.
Ntidutangurira ku ntango y'iyi story, ariko turatangurira hagati
23 hadi 27.
ku gice ca 23 gushika ku 27.
Tuone kwa nini tunaitwa Wakristo.
Turabe impamvu twitwa abakristo.
Kwa nini wewe unaitwa Mkristo?
Ni kubera iki wowe witwa umukristo?
Sababu gani utaitwa Mkristo?
Ni impamvu ki igutera kwitwa umukristo?
Na sababu gani wewe ulikuwa mbele Mkristo na utaitwa tena si Mkristo?
Ni kubera iki ushobora kuba wariswe umukristo kuri uyu munsi ukaba utitwa umukristo?
Watusomee Matendo ya Mitume sura ya 11
Badusomere mu Vyakozwe n'Intumwa 11 umurongo wa 23 gushika ku 27.
11 mstari wa 23 hadi 27. Soma kwa jina la Yesu.
Dusome mu izina rya Yesu.
Faransa wanaita Actes des Apôtres chapitre 11 verset 23 27. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo na useme amena.
Amen.
Sema amena.
Amen.
Oh. Naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu, akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo, maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani. Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa Na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. 27. Siku hizo hizo manabii waliteremka kutoka Yerusalemu hata Antiokia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasikia kwamba wamitume
Bamaze kumva kw'intumwa
waliitwa, ndio walianza kuitwa Wakristo.
nibo batanguye kwitwa abakristo,
Mbele waliitwa wafuasi wa Yesu.
imbere bitwa abigishwa ba Yesu,
Lakini walipofika hapa Antiokia,
ariko bamaze gushika Antiokiya
matendo yao yakafurahisha hawa watu wa Antiokia.
ibikorwa byabo byanejereje abantu bo muri Antiokiya,
Tabia zao ikafurahisha watu wa Antiokia.
ingeso zabo zanejereje abantu bo muri Antiokiya,
Mivalio ikafurahisha watu wa Antiokia.
inyambaro zabo zanejereje abantu bo muri Antiokiya,
Maabudu yakafurahisha watu wa Antiokia.
ukuntu
Mwenendo wako, matendo yako.
urabe ukuntu witwara, urabe ibikorwa byawe.
Mara nyingi wahubiri wanasema kwamba kanisa
Kenshi abavugabutumwa bavuga ngo ishengero ritangurira mu nzu,
inaanzia ndani ya nyumba, sababu wewe baba hautaacha umemweka maalama mke wako,
kubera ko wowe papa ntuzosiga wakubise umugore wawe wamushyizeko ama cicatrice mu maso,
mke anashindwa hata kuja kanisani,
umugore akananirwa no kuza no mu ishengero,
watu watanicheka wakiona maalama,
yiyumvira ati kumbura abantu nibabona aya ma cicatrice barantwenga.
alafu unakuja kanisani unaanza Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe.
Hama wewe papa ukaza mu ishengero ugatangura ngo Bwana Yesu asifiwe.
Kwanza ile Bwana Yesu asifiwe we mwenyewe unaisema na woga, na unapoisema hata Roho wa Mungu hashuki ndani ya kanisa.
Kwanza ibyo Bwana Yesu asifiwe yawe ukayivuga mu bwoba, kandi iyo uri